Sasa tayari yule binti anaitwa Mbaruti pamoja na bwana yake wako chini ya polisi tangu kipindi kile nilipotoa maelekezo, lakini nimekuja kubaini ya kwamba wako watu wengi sana. Sasa kosa lile liko wazi na sheria imesema wazi kabisa ni aidha kifungo cha maisha au miaka 30. Na kifungo cha maisha au miaka 30 ni sehemu tu ya kuonyesha jinsi gani serikali isivyopendezwa na mienendo inayomomonyoa na kuvunja maadili ya taifa letu. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa ya kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam unayemfahamu shoga yoyote, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, napokea taarifa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.